Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mawaziri, makatibu, magavana, viongozi wa Bunge la Kitaifa na Senate, spika wetu, viongozi wa dini na viongozi walioko hapa. Hamjambo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency, nikiangalia huyu mama Soipan, vile tukiwa tumebakisha mwezi 3 kabla ya uchaguzi wa 2013, vile mzee Tuya na viongozi wakatuletea wakishika mkono huyu mama, mimi nilikuwa shahidi. Akakuwa mwakilishi wetu wa chama cha URP kuwania kiti ya kina mama hapa Narok. Na kwa sababu wakati huo mwezi wa 3 ilipobaki, tulipoteza kiongozi mwingine alikuwa women rep candidate wetu, alikuwa anaitwa Patricia. Patricia kwa mapenzi ya Mungu akaaga, hatukuwa na candidate, tukaletewa huyu Soipan. Soipan akakuwa women rep, akakuwa mara ya pili, akakuwa katika speakers panel. Na leo Your Excellency, unajua kuna watu wengi umesaidia kisiasa, you have been a mentor. Nafikiri nikipata nafasi ya kuandika kitabu kingine nitaandika wale watu ambayo umeshika mkono kisiasa, mimi nikiwa mmoja wao katika hii Kenya miaka 20. Watu wa Narok, mimi nataka niwaombe kitu moja. Nataka viongozi wote mshikane, mfanye kazi pamoja. 2027 ni mbali sana. Tunataka viongozi sasa, ni wakati wa county washikane nyuma ya governor wetu, na wale viongozi wa national tuwe nyuma ya rais, ili tuwachane mambo ya kulumbana. Ukianza kulumbana mapema hata hatukumaliza mwaka moja. Your Excellency, ya pili, wewe ni rafiki wa wafugaji na wa Kenya, lakini watu wa Narok, huyu Soipan ni mtoto wenu, lakini sasa ni waziri wa Kenya, si waziri wa Maa, si waziri wa wafugaji, ni waziri wa taifa la Kenya. So akikuwa Narok ni mtoto wenu. Na Your Excellency, kama kuna kitu watu wa Narok, ule rafiki yetu Ole Kenta, huyu senator na wengine prophets of doom walituzungusha na maneno ya Mau, na wewe hukuwa na haja na Mau. Tukienda hivi Mau, tukienda hivi wanaleta Mau. Sasa mtoto wenu ndio anafanya kazi ya Mau, huyu Soipan. Na Soipan, tafadhali, kabla hatujafika 2027, hii maneno ya Mau wewe maliza. Kama ni kufunga funga, ili 2027 tuwe na siasa ya maendeleo, ili ule mzee na wale vibaraka wake hapa Narok wasikuje kutuletea maneno ya Mau. Si tumekubaliana hiyo? Maneno ya finance bill. Nimefurahi sana leo Your Excellency, mimi nikiangalia huyu whip wetu Osoro. Osoro leo ndio umeongea kama kiongozi wa chama cha kitawala. Wakati mimi nilikuwa majority leader, rule ilikuwa hoja ya serikali haianguki. Sasa wewe leo umeongea. Anything else private member inaweza kuanguka motion yake. Lakini hoja ya serikali hasa finance bill, watu hawajui finance bill ni nini. Finance bill ndio nguzo ya bajeti. Bajeti inasomwa, waziri anasema mimi nitafanya hii na hii, maji, barabara hii na hii. Finance bill inasema waziri atatoa pesa hapa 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 hapa. Hata ukibadilisha kidogo ya finance bill, Pesa itakosekana hapo, lazima useme hiyo pesa itatoka wapi. Lakini kumalizia, Your Excellency, unajua Wakenya hawa lazima tuwaambie vile mambo iko. Hawa wajumbe ambao wanasema watapinga finance bill, hasa mswada wa housing. Mswada wa housing kwanza si taxation, si ushuru. Ukiwa mfanyikazi unaambiwa kama unachukua mishahara 13,000, ule wa chini, unaambiwa utoe 300 na ule amekuajiri atoe 300, alafu pesa uwekewe mahali izae riba. Ukitaka nyumba utapata nyumba, ukitaka utaki nyumba utakuja kuchukua hiyo pesa. So it's a saving. Lakini nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote, wanapewa milioni 30 kununua nyumba, na spika iko hapa, yeye ndo anasaini. Milioni ngapi? 30 kila mjumbe wa Senate, wa National Assembly, na analipa riba ya 3% wakati Wakenya wengine wanalipa 18%. Wale mabonyenyi kina Kalonzo, kina Raila wanaishi Karen. Wakati walikuwa mawaziri, hata hawa mawaziri wenzangu wanachukua 30 to 40 million ya kununua nyumba. Sasa imekuwaje wewe unapinga na wewe unachukua pesa ya bunge kununua nyumba, na hawa Wakenya ambaye hawana pesa na serikali iko na mipango, iko na nia ya kuwapatia manyumba, wewe unasema ukifika bunge utapinga? There's a lot of dishonesty and deceit in the whole issue of housing levy. But Your Excellency, every leader will be remembered. You have been given to lead 50 million Kenyans and to decide for them their security, the security of their properties, their livelihood, their roads, their water, and everything. Your Excellency, you don't blink. Mimi najua vile mzee Kibaki alikumbukwa wakati alitoka kwa kiti, siku moja Wakenya watakukumbuka ya kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuwatoa Wakenya kutoka slums, kutoka zile manyumba za slum areas, mahali Wakenya hawana maji, hawana vyoo, hawana maisha nzuri. That time you will go into history, na nyinyi wabunge wa National Assembly msitishwe. Nimesikia Kalonzo, Your Excellency, anasema ati oh, majina yatasomwa, majina ya Spika wa bunge amekaa hapa, yeye ndio atatoa orodha. Si mulisikia siku ile Soipan alisema "the ayes have it"? Si mnakumbuka? Eh? Tutarudi hiyo maneno. Your Excellency, hao watu wa Narok umewapanga na wameconfirm.